Kuelekea mwaka wa 2024, naelekeza Kamisheni ya Polisi Jamii kutekeleza mambo yafuatayo. Kama nilivyoelekeza mwaka jana, sasa kuelekea mwaka wa 24 naomba nielekeze mambo yafuatayo. Kwanza ni kuongeza jitihada za kutanua wigo wa mashirikiano na wadau wengine wa ndani na nje ya Jeshi la Polisi ili kutanzua changamoto za kiuhalifu zinazowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali. Ni kuendelea kutoa elimu ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia kupitia mitandao, online sexual abuse, kwani ukatili huu pia huwapata zaidi vijana wanaotumia vyombo vya habari vinavyohusisha mawasiliano ya kimtandao. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia kupitia mitandao. Tatu, kukamilisha utaratibu wa mradi wa dawati la kielektroniki 24/7 EGBV Help Desk kwa lengo la kurahisisha huduma ili kuwafikia wahanga wa ukatili wa kijinsia kote nchini kupitia huduma ya mtandao. Ni kuandaa andiko la ujenzi wa kituo maalum cha mfano cha dawati la jinsia na watoto, yani One Stop Center, kitakachotoa huduma zote muhimu ikiwemo matibabu, uchunguzi wa kisayansi, mahojiano, upelelezi na ushauri nasihi. Namba 5, kushirikiana na wadau mbalimbali kuandaa mtaala wa kufundishia masomo ya namna ya kuzuia na kushughulikia makosa ya ukatili na unyanyasaji na pia kuhuisha miongozo ya uendeshaji wenye viwango vya dawati la jinsia na watoto nchini.
Namna bora ya kupeleleza matukio yote ya ukatili wa kijinsia, namna ya kushirikiana na wadau mbalimbali wa nje na wa ndani katika kuimarisha madawati ya jinsia na watoto, itifaki na ustaarabu kwa askari, umuhimu wa kushirikiana taasisi zingine katika kupambana na uhalifu kwa ujumla. Vile vile wameweza kujifunza matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Mafunzo kama haya mwaka 2022 yalifanyika jijini Tanga, na katika hotuba yako ya ufungaji wa mafunzo hayo ulitoa maelekezo matano ambayo yalikuwa ndio dira ya kuweza kuyafanyia kazi. Kwanza, ulielekeza maafisa wote wa dawati ni vyema kujifanyia tathmini ya utendaji kazi ili kubaini kama huduma wanayotoa inaleta matokeo chanya kwenye dawati na jamii inayowazunguka.